HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Na the Blue ambao ni Hashtwa wanaendelea moja kwa moja na kulisaka vumbi wakiwa kwenye nafasi dhidi ya C1 ambao sio Stars. Wachezaji walio wengi wakiwa ni wa Mumbai City, ikiwa ni Pesa Cup maandalizi, na hii ni mechi ya kirafiki ambayo tayari inaendelea kuchukua nafasi ndani ya viwanja vya Mosa. Hashetra wakiwa na uzi wa blue, lakini pia nafasi ya kujaribu kucheza wanayo. Jaribu kuweka boli katikati, Jirani jaribu kucheza na kutana na Fantastic Bia Onda, mchezaji wa Mumbai huyu. Cheza ndivyo sivyo, jaribu kuondoka na mali, anaweka cross pembeni kule, Poseli jaribu kuweka goli. Wow! Messi, bao la pili, bao la pili, wana fungwa timu ya C1 likifungwa na mchezaji Messi, uzi nambari 5 mgongoni wa timu ya D3 City. Hana la kufanya zaidi ya kuona anaweza kutengua nyonga, na maisha ni ya muhimu brother, uhai na wenyewe ni muhimu zaidi ya football. Wanarudi kati, yupo chini Malipo baada ya kukutana na mchezaji uzi nambari 3 Kiana, na wanadai kwamba ilikuwa ni foul, lakini wanakula bomba la pili timu ya C1. Hawaamini macho yao ukilinganisha na kikosi walichonacho. Ni kikosi ambacho kinaongozwa na Mane Pro, yupo pia Bia Onda Jafari, yupo Baka Varane ambaye ni Papi, lakini pia Brata, yupo Adagula huyu Isa Luskoka, yupo pia Dogo Mali Sadik Lamek pamoja na mchezaji Sisena kwenye bench. Ubao mrefu unaongozwa na Richard Viki Faraja, lakini pia yupo Obama na Maburulu na Hashetra wao wakiongozwa na Digia, yupo pia Kiana, yupo Lambert Dunia Bozele, DOG Aguero, Messi, Giroud, Zashe pamoja na Neymar. Hii ni Gwene Media, mimi ni Captain El Milagroso, nipo na J4G nyuma ya kamera na tupo live ndani ya Mosa Stadium tukiwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mechi hizi za kirafiki kwa ajili ya maandalizi ya Pesa Cup awamu ya pili. Awamu ya kwanza ya Pesa ikiwa ilidondokea shilingi ndani ya mkono wa timu ya S ya kwanza ambao walikuwa ni mabingwa wakicheza fainali na UE Sport, lakini pia calling break, wachezaji wote wakiwa na muda wa kunywa maji, lakini pia kuongea na makocha wao baada ya bomba la pili hili, na wanarudi kati C1 baada ya kukutana, baada ya kupachikwa bao la pili, bao ambalo linaweka sawa Hashtwa Police kwenye nafasi ambayo ni kujiimarisha zaidi kwenye maandalizi ya ligi hii ya Pesa awamu ya pili. C1 tena wameanza. Isa Arda anaucheza sifuri kabisa kwa golikipa Mane Pro. Katikati pale Papi, mashine ya kazi, rudisha kwa Naoza Brat, anacheza pembeni kule Jafari, cheza ndivyo sivyo, nayo mali bado Lambert anakutana na Isa Adagula akiwa mkono tu. Lameki Said amewekea Suleimani kule, lakini anakataa vizuri. Lambert anaucheza katikati, Papi, mali inapita, Giroud offside tayari. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanakuwa na bahati ya kufeli sana nafasi, Giroud, mchezaji huyu wa timu ya Giraffe FC akiwa ni mchezaji wa zamani wa timu ya VVM. Brata anacheza pembeni kule, jaribu kucheza Sadiq Malipo katikati ya uwanja, mali nenda ndivyo sivyo, napoteza Sisei Malipo anaficha mali, weka pembeni, Jafari anakataa, Lambert anayo mali tena, Jafari anapoteza mali, cheza ile Neymar anamwekea pembeni kule Bozel, lakini ameunawa Brata mwamba huyu, na mmoja wa wachezaji ambao wana CV ya kutosha, akiwa na uzi wa D1 Miaka takriban 15 hivi. Nyuma ya mpira Lambert, lakini anamwachia nafasi Breach Wanaman DOG, mzee wa left foot, uzi nambari 15 mgongoni. Yeye ndiye mwenye dhamana ya kucheza mali. Ni Pacome wa H3 huyu. Wakati kipenga cha moto kinalia, anajaribu kuinua juu, lakini magoli yeye anayaonea Lubumbashi, wakati yanabaki huku Bujumbura, ikiwa ni goal kick, lakini pia jaribio off target. H3 ambao wanakula faida tu ya hichi ambacho ijapokuwa ni mechi ya kirafiki, lakini wao wanaiendo kama mechi ya mchezo wa ligi. Mane Pro Brata anamwambia kaa hivi, mwanzia moja kwa moja naoza Brata, cheza pembeni kule, Jafari anajaribu kuweka katikati, anakataa. DAOG Papi Mashine Sahid mzee wa left foot anamwekea Isa Arda, nyanyua mali pembeni kule, lakini yupo Lambert na tayari mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya The Blue, bado inaishi. Anaanza katikati ya uwanja, anakataa Arda na tafsiri ya line 2 ambaye ni Michael marefari wa zamani hawa, anakuambia ilikuwa hatari, imezama nje. Sise anamwaga majalo katikati huku, lakini yupo golikipa mahiri Digia anamwanzia moja kwa moja Seleimani Jiru, cheza katikati ya uwanja vizuri, nipe nikupe, mali inaandikwa tu. Messi mfungaji wa bao la pili anageuza uwanja kumtafuta Lambert, mwaga majalo katikati kuna anakataa Brata. Isa Adagula katikati ya uwanja, Lamek ajaribu kuinua kumtafuta Sadik Jomba, lakini Kiana anaficha mali na imezama nje tayari. Anakuwa ni mali ya kurusha moja kwa moja kwa faida ya timu ya C1. Mwanzia Sadik Suleimani Jomba, mashine ya kazi, na ameukanda nje Bozele, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya C1 tena. Byaunda anaukanda mara ya pili tena, Kiana mwaga majalo katikati kule, Byaunda golikipa mahiri zaidi, golikipa zamani ya RC ambaye alipita VVM H ya tatu na ambaye kwa sasa anasoma kuwa golikipa wa timu ya R1. Ondo wa jahazi Bozele Brata, control zinaishi. Said anamwekea Isa katikati ya uwanja, jaribu kucheza, anakataa moja kwa moja. DAOG Papi, mashine ya kazi. Sise Isa anamwekea kwenye njia za kupita Malipo, anajaribu kupeleka mbuzi Tombwe, Malipo anamwaga cross katikati kule, hey! Anasema ni goal kick. Kwa anakamata vizuri na dunia, lakini mipango sio matumizi, na akawa ameitoa nje. Digi anamwanzia moja kwa moja Bozeli, anamwekea Messi wa Buza, mamesi wa Zanzibar hawa, cheza sifuri, anacheza vizuri sana Dunia Jiru, ficha mali OG Die Papi Said Lusco jaribu kuweka cross katikati, offside. Malipo ambaye sasa hivi data zake zinasoma kama mchezaji wa D1. Batoto walikuwa walishakilokotea munyavu, lakini akawa tayari amejenga banda tayari na ikawa ni offside. Referee line 1 ambaye ni Mamane akasema you are offside, you are in a position of offside brother, na itengwe pale. Anasema iwekwe wapi? Bozel anamwanzia moja kwa moja Suleimani Jiru, anafuatwa na Papi, anaweka katikati Lambert.
Dive na kabumbu, anamwona tena Suleiman Jiru, maridadi sana. Jafari cheza ndivyo sivyo, Jase kwenye nafasi anajaribu kumsetia vizuri Neymar, lakini offside, na jaribio lilikuwa tayari limeenda off target, lakini Michael Kibendera line 2 anasema brother, ulikuwa tayari upo kwenye position ambayo sio sahihi kucheza mali ambayo ni nje kabisa ya mstari wa beki ya mwisho, na tafsiri ukipokea mali ukiwa tayari umezama kwa sio hivyo. Brata anakataa Bozeli, mali imezama nje. Jafari mwekea Sadiki Suleimani Jomba, mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe huyu, cheza sifuri. Jafari tena, wawili wote wakiwa ni wachezaji wa zamani wa Mumbai. Cheza vizuri sana Zashe Lamek, mashine ya kazi papi, relax kweli kweli, anamwekea Brata, anajaribu kucheza huku lakini anaingia kwenye nafasi Bozeli kwa Jahazi Biaunda anakada maji Sise, lakini umri haujifichi braza. Cheza ndivyo sivyo, cheza katikati ya uwanja vizuri. Neymar anamwekea kwenye njia za kupita za Shei, offside. The Blue hawana mengi, wao wanacheza kwa malengo zaidi na wachezaji wengi ni nafasi ambayo wanaicheza. The Blue wanao wachezaji wengi ambao wanacheza daraja la kwanza, ni tofauti na hawa wengine ambao tunawaona wa Mumbai City wakiwa ni wengi wa daraja la pili. OG Giroud anamwachia kwenye njia za kupita, anajaribu kucheza kule, cheza ndivyo sivyo. Aguero cheza ndivyo sivyo. Huyu Aguero ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu ya kutosha, na macho yangu yalimshuhudia akiwa na uzi wa Amajas ligi ya Wanandoto Cup, akiwa anavalia uzi nambari 20 ambaye alicheza kwenye nusu fainali dhidi ya Expendable, pigwa lupaso tu. Lameki Kiabia unda akonda konda mwaga cross katikati kule, Sadik Suleiman anajaribu kucheza malipo, lakini mali mezama nje na itakuwa tena ni ya kurusha kwa faida ya timu ya C1. Malipo Said mwaga cross katikati, Jomba anaficha mali Jomba, lakini anakutana na beki Angongo, poteza mali ile. The Blue wanayo mali. Messi katikati ya uwanja, OG Giroud weka cross pembeni kule, Lambert anatumia left foot vizuri, anaukata uwanja, anaucheza katikati, anakataa Brata, cheza Lamek Jafari na amecheza ndivyo sivyo, mali itakuwa ni ya kurusha kwa timu ya Hashi Trua Police. Giroud cheza vizuri sana, Aguero amekea Seleimani Giroud anacheza katikati za Shehe, cheza ndivyo sivyo, anakataa Papi Lambert yupo na Kae Magandi Sise, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya C1 ambao wako nyuma kwa mabao 2-0. Brata cheza boli katikati, anakataa Messi. Aguero anamuosha kule kama maiti. Brata Jafari Said, Jafari Said, cheza ndivyo sivyo. Messi wabuza Bozeli weka katikati huku Lamek Malipo mwekea Saidi, lakini OG Die Messi, mamesi wa Unguja hawa. Lamek cheza ndivyo sivyo. Die OG Brichi Wanaman Lambert tumia left foot anamwekea Seleimani Giroud katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Neymar. Giroud kwa Lambert, combination imenoga, Mke na mme, lakini amecheza ndivyo sivyo, na Jafari anaondoa mali ile nje. Prata Sise, familia hii. Jafari anageuza uwanja, anacheza Bozeli Zashe anakuja kwa spidi, lakini lipo cheza ndivyo sivyo. DOG mashine ya kazi, Suleimani Jiru anamwachia Zakayo, nipe nikupe. Aguero anaosha mali ile. DOG jaribu kuinua mali juu, lakini mipango sio matumizi, na kabumbu ni off target, ikiwa ni dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza. C1 0, H3 ambao wao wamegawanyika kwenye timu mbili. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kwenye uwanja wa Mosa Stadium, ikiwa ni mechi ya kirafiki kwa ajili ya kuandaa Pesa Cup. Mimi ni Captain Elmina Grosso J4G nyuma ya kamera. Kipindi cha Lala Salama, tukutane, like, comment, share, subscribe HIGUAIN MEDIA kwa ajili ya kupata update zetu. Wamepata penalty C1 wakiwa nyuma kwa mabao 2-0, na tayari Jafari ambaye amesimama nyuma ya kabumbu na kipenga cha moto kinalia. Jafari! Wrong way. Goalkeeper Digia anaota manyota tu, anaziota nyota tu, anasema mimi nipo kitandani naona nini? Amka braza ukaone kamba zinatikisa zile, makira yanatuna na anakunywa maji, anasema kumbe nipo kitandani. 2-1 sasa kwa faida ya timu bado ni ya H3 Police. Ikiwa ni moja katika nafasi ambayo Jafari, ikiwa ni nafasi ya kuweza kuwapa nguvu timu ya C1. Anaanza Giroud DOG pembeni kule, Kiana anacheza ndivyo sivyo, Malipo anakanda mali, anamwekea Jafari, anapishana na gari la mshahara tayari, na wanayo H3 Bozeli cheza vizuri sana. Neymar anapoteza mali, OGDA mashine Papi Mwamba Kabumbu Messi Lambert anacheza cross katikati kule, Zashe cheza ndivyo sivyo, Mane Pro na anamwanzia Brata captain anaandika kabumbu. Sadike Suleiman anapoteza mali, anayo mali Sadik, uwanja wenyewe unakata mauno, fata mali bya unda, lakini pia kwenye nafasi Aguero alikuwa anajaribu kucheza, lakini bado kabumbu inaishi. Zikiwa ni purukushani mbalimbali. Oya, sioni, acha nizunguke. Zakayo na purukushani, Brata amecheza ndivyo sivyo, na yupo chini bado baada ya kuchezewa mazambi mchezaji Zashe, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya C1 ambao wapo nyuma kwa mabao 2-1. Pilato wa mchezo ambaye ni Bwana Harus anasema ukuta kujaribu kuzuia mali wa kwanza usimame huku, na nyuma ya Kabombo anasimama mwenyewe Aguero, anamwaga majaro katikati kule, Mane Pro cheza ndivyo sivyo, Giroud anaweka pembeni kutafuta Zasha, wanaokoa jahazi. Lambert anamwambia tulia, cheza katikati ya uwanja. DAOG anajaribu kucheza cross katikati kumtafuta Neymar, lakini amekutana na ukuta wa Yeriko. Mane Pro DAOG Lamek anapoteza mali. Messi amewekea Zakayo, anapita vizuri, Papia anakata mauno kule. Zakayo baba, cheza ndivyo sivyo. Neymar, huyu ni Neymar wa Zanzibar huyu. Malipo Lamek Cheza katikati ya uwanja kumtafuta Suleiman Sadik. Wow. Arda Güler anakuchana na mashine ya kazi Lambert. Wow. Cheza katikati kule Aguero anakataa tena bya onda akonda konda DAOG Malipo anaifuata mali kwa pressure kweli kweli, jaribu kucheza mali Aguero, lakini mali kwa tayari imezama nje ile, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya the Blue. Refa anasema itengwe goal kick. Nyuma ya mpira anasimama mashine ya kazi Baka Varan Lusco, cheza ndivyo sivyo, Aguero anaweka katikati kule, cheza ndivyo sivyo, akonda konda anacheza mazambi akimchezea Zakayo akapana marage yeye, lakini pia kashindwa kuyaivisha baada ya mali kurudi kwa upande wa pili, lakini akamchezea mazambi Zashe uzi nambari 11 mgongoni. Na subiri tuone DAOG, Messi, Lambert lakini pia Aguero wote wakiwa nyuma ya kabumbu kutafuta nafasi ya kucheza free kick kuielekeza upande wa timu ya C1. Nafasi nzuri kwa mchezaji anayecheza na left footer. Lambert anamwachia DAOG, DA anakataa Said Dunia weka katikati kule Giroud, cheza ndivyo sivyo, na wanafanya mabadiliko timu ya H3 Police. Anatoka uzi nambari 7 Aguero, lakini pia upande wa C1 anatoka Sise Malembela. Na subiri tuone. Anakataa Lambert. Jafari Lamek weka cross pembeni kule OGDA Arda Malipo hatari kwenye lango la timu ya Asheturana, weka cross pembeni huku, no one is ready to play. Cheza ndivyo sivyo. Neymar anakutana na Brata, mashine ya kazi. Pichen Bozeli Lambert anageuza uwanja kule. Giroud, well done, weka pembeni za Shetani kwa lango la timu ya C1 za Shetani anakataa. Well done, super save anafanya golikipa Mane Pro, wananyang'anywa tena. Messi OG anapoteza mali ile. Sadiki Suleimani Jomba anageuza uwanja, jaribu kumtafuta Malipo, control zimelala pale, anamkangisha mtu Mauno Bozeli Kiana, cheza ndivyo sivyo, Malipo na Zashe, cheza Malipo Jafari, cheza vizuri sana Jafar, na wote walikuwa tayari wamejenga banda ikiwa ni offside. Bozeli cheza ndivyo sivyo, anasema iwe kwenye position ya offside line tu ambaye ni Michael Suarez. Wanaanza Messi, Dunia, Messi, Giroud, cheza ya mazambi na mchezaji Lamek.
Wanaicheza katikati kule, Lamek cheza ndivyo sivyo, Malipo Suleiman Sadik anamkata mtu hapa. Sadik Suleiman ondoka na mali, anamwekea Lipo, hatari kwenye lango ya timu ya Ashetrua. Malipo anamkata mtu, Malipo kanga mwamba ile, anafanya deposit, inaenda wrong way. Cheza mzuri sana Malipo, lakini akacheza ndivyo sivyo, amekutana face to face na golikipa Digea Alimas na akashindwa kucheza nafasi ambayo ni ya wazi. The first opportunity the man has failed to score it, the clear one. Jero Lambert cheza ndivyo sivyo, Malipo tena kwenye nafasi, Jomba weka boli pembeni kumtafuta Said. Said anamwaga majalo katikati kule, Bozeli anakataa dunia. OG DM na anacheza mali ile sifuri. Anasema ni mali ya kurusha, inatakia ielekezwe upande wa timu ya hash ya C1, na anaonyeshwa kadi ya njano Said. Alikuwa na kadi ya njano ya pili baada ya kudundisha mpira ule. Wanaanza Giroud anachezewa mazami na Jafari. Refari Mashauri Floribert bwana harusi anamwambia tulia, anamwambia thank you brother, I get it. Olivier Giroud Suleiman katikati ya uwanja, ficha mali Mabululu anapoteza mali Sadik, ondoka na mali Sadik, hatari kwenye lango la timu ya Ashetrua. Sadik foul, amechezewa ndivyo sivyo. Sadik Suleiman Jomba, mzee wa kupeleka mbuzi Itombwe, zimeanza kukubali sasa mbuzi zile, na ikiwa ni tafsiri ambayo sio nyepesi zaidi ukiangalia wanavokoki sasa timu. Nafasi mita takriban 28 hivi kuelekea lango la timu ya Hastra Police. Wapo mtu 10 uwanjani timu ya C1. Free kick anasimama Sadiki Suleimani Jomba, fahari ya timu ya Feba Espoir. Jomba anakataa ukuta kuzuia mali. Isa, familia ya Jombai, anarudisha kule kule. Isa digia Almas anajibu mastaka vizuri na anamwambia just come on bro, naweza nikaishika hii na mkeka unakubali. Mali ipo juu. Zakayo amemchezea mazambi tayari, Papi mashine ya kazi, na wanaanza Brata mwaga majalo pembeni, huku anakataa Bozeli, cheza ndivyo sivyo. Lambert na subiri tuone, anasimama nyuma ya mpira. Die Oji kwenye nafasi ya kucheza free kick, akisubiri kipenga cha mwamuzi kinalia. Die Oji anacheza juu kule, jaribu kucheza kwa kichwa. Adagula Messi Suleiman Jomba, mashine ya kazi, counter attack, cheza foul.
Na ni kadi ya njano, ameonyesha kadi ya njano mchezaji Bozeli akimfanyia block Sadik Suleimani Jomba. Mbia brother, unaenda wapi? Warundi wanakuambia ulikuragendahe, hapa ni mwisho. Wanafanya badiliko, anatoka mchezaji ambaye alifanya sub, lakini pia anampa nafasi mchezaji mwingine. Cheza kule, wanakataa Messi. Brata mwaga Majaro katikati, offside Sadik Suleiman. Na subiri tuone Suleiman Almas Digia anaanza katikati ya uwanja. Zashe Jafari chezea Mazambi, Isa akimchezea Zashe. Na wanafanya mabadiliko tena, timu ya anatoka Kiana, nafasi yake inachukuliwa na nani pale? Bozeli. Zakayo acheza ndivyo sivyo. Mane Pro DOG Chuma kia igizo jipya na ikanda ile anakuchana na Lamek. Anaficha mali Neymar. Jiro ondoka na mali ile, anaweka kwenye setting, anakuwa jahazi vya unda na mali itakuwa ni corner kick ya kuelekea upande wa timu ya C1.
Mwasimu simuoni. Kamwonaje so mkali. Haina dawa. Haina dawa.
Bridge Wanaman akiwa na kabumbu mkononi na wadhifa wa kucheza kabumbu ile. Anamwaga Majalo katikati kule mkoa alipo, na huku mali imezama nje, ikiwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya The Blue. Arusha pembeni, yupo mbele Messi, na tafsiri inasema amemchezea mazambi Byaunda, kwa sio Messi, alikuwa ni Juma. Messi Brata anakataa Bozeli. Lameik mwekea Jomba Dunia cheza na pressure, anasikia harufu ya Jomba, anasema hii ni hatari sana hii. Mali ya kurusha kwa faida ya C1. Refari anasema ziongeze dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Arusha katikati kule, Zashe Zakayo anamkata vizuri sana kwenye nafasi.
Cheza vizuri sana Papi, mashine ya kazi. Well done guy. Anamwaga cross katikati, lakini wote wapo offside na wanapishana na gari la mshahara. Anachukua Almas Digia akiwa anasubiri njooni sasa. Zimeongeza dakika 4 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Wakati C1 wako nyuma kwa bao 2-1. Messi, DOG cheza kule, cheza vizuri sana. Jiro Suleiman anaikanda mali, lakini anakutana na mwili nyumba kule, anakataa Bozeli. Messi cheza vizuri sana, lipo tena, ameweka kwenye njia za kupita Jafari, anaingia lipo DAOG, mashine ya kazi. Cheza vizuri sana Bozel, mwili nyumba, cheza ndivyo sivyo, anakataa tena Jero, weka cross katikati, anakataa Papi, anacheza Bozeli, Brata, Neymar, Lambert, Neymar tena, Brata amekaa Sariki Suleimani Jomba, mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe, hatari kwenye lango la timu ya Astra, lakini hali ni ngumu, hali na ni ngumu kweli kweli. Malipo anamwaga cross katikati kumtafuta Jafari, anaficha mali Jafari, anakutana na ugumu kweli kweli wa kudefendi DAOG, na moja kwa moja amefanya maamuzi ya kuliondoa nje lile sakata ambalo lilikuwa ni ngumu kweli kweli. Ana nafasi ya kurusha mali katikati, anakataa Lambert, anaucheza huku Byaunda anacheza acrobatic, lakini inakuwa ni off target. Malipo ambaye alishindwa nafasi ya wazi anashindwa sasa kuwabeba C1.
Huyu anapita kiwanja kama sese kale.
Anaanza Digia Zashe Mbili nyumba Lameik DAOG Said fundi wa kabumbu anakutana na DAOG OG kweli kweli. Byaunda ondoka na mali Lambert, no foul, twende anasema, na wawili wapo nje, mchezaji Lambert lakini pia Byaunda, wakiwa wote wamepishana na gari la mshahara, kila mmoja amechezewa mazambi. Mchezaji Byaunda wakati ametereza Lambert. Na wanamwangalia hapa. Yupo nje anasimama huyu mmoja, lakini akimwambia referee tuendelee na show sisi. Brata naoza huyu. Kwa maandalizi ya Pesa Cup, mechi za kirafiki zenye vibe kweli kweli, anakumpa fair play goalkeeper Digia anachukua mali na analala nayo.
Anapoteza muda huyu. Anaikanda vizuri sana Papi Bozeli, cheza vizuri sana Bozeli tena jaribu kuingia malipo, lakini anakutana na beki Kisiki Bozeli na refa anamwambia stand up guy. Lamek amekia cross, ingizo jipya, anacheza maji katikati kule. Sadiki Suleiman, Sadiki nje, setting za maana, lakini mipango sio matumizi na mali inakuwa ni off target. Kwa anajaribu kucheza lakini miguu imebaki Lubumbashi, magoli yanasema yapo huku Kigoma. Nafasi mbili tofauti ambazo wanaendelea kuziona, lakini pia dakika zinayoyoma hivyo hivyo. Lamek cheza ndivyo sivyo, na Digia anachukua mali anayo na anatamba nayo. Na dakika 90 za mchezo huu wa kirafiki kati ya C1 na Hastra Police umetamatika moja kwa moja kwa matokeo ya
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.